Kenyatta mtetezi, ya kwamba tumeona ya kwamba leo Mheshimiwa Gavana wa Kericho, wananchi wamekataa mambo yake mbele ya rais, ya kwamba mambo kama haya ni ishara tosha ya kwamba wananchi wameanza kuchoka na serikali kwa sababu maisha imekuwa ngumu. Na maisha kukuwa ngumu haijakuwa ngumu ya kwamba wananchi ndio wamelazimisha maisha kukuwa ngumu, ni viongozi wale tuliochagua ndio wamelazimisha maisha yetu ikakuwa mbaya. Ya kwamba jiuliza, kama gavana alichaguliwa na wananchi hawa na wananchi hawa leo wanampigia kelele, wanamsomea mbele ya rais, inamaanisha kuna kitu inafanyika ndani ya kaunti yenye haifurahishi wananchi. Itakuwaje? Gavana amechaguliwa chama moja na rais, lakini ikifika wakati zamu ya gavana achukue usukani kuongelesha wananchi, wananchi wanakataa. Ndugu yetu, tuende Central Kenya. Tumeona wabunge wengi, ikikuwa mmoja wao naibu wa rais Mheshimiwa Gachagua. Mheshimiwa Gachagua akisema ya kwamba ameona kuna kaushuru ama kasheria imeletwa bila wao kujua ya kwamba inaumiza yule mtu ya biashara ya chini. Ninauliza, na naibu rais anasema ya kwamba nitaenda kuongelesha rais na ule waziri wa fedha. Unajua ya kwamba sheria ikishapitishwa ni sharti urudishe hii sheria kwenye parliament ndio ijadiliwe, ndio itolewe. Na waliounga mambo ya financial bill ni naibu rais. Waliounga mambo ya financial bill ni hao wabunge ambao wanalia leo Central ya kwamba ushuru ya eTIMS hawatalipa. Ninauliza jamii ya Central ya kwamba viongozi iliyochaguliwa mwaka wa 2022 kwa niaba ya chama cha UDA walichaguliwa kwa misingi ya ukabila, walichaguliwa kwa misingi ya kukosa elimu tosha, walichaguliwa kwa misingi kukosa kuelewa ya kwamba uongozi ni nini. Kwa sababu gani nasema kwa hivyo? Itakuwaje mbunge mimi kama mjukuu nimechaguliwa leo, nikifika katika kwenye mahali ambao watu wanajadili mambo ya kusaidia nchi yetu, mimi nakuja na maswala yangu kibinafsi kwa sababu nimeongwa na mkubwa wangu. Baadaye nikishapitisha hii mambo, baadaye naona ya kwamba hii mambo nilifanya kumbe ni mbaya, inaumiza yule mpiga kura. Inamaanisha mimi kama kiongozi, mimi ndio mpumbavu kushinda ule mpiga kura. So mimi narai wananchi kutoka Mlima Kenya ya kwamba wachaneni na viongozi iliyochaguliwa chini ya chama cha UDA, ya kwamba wote hakuna mahali wanapeleka wa Kenya. Kama eTIMS, uko na miti moja ya avocado, mtu anakuambia kwamba ulipie hii miti tax. Uko na miti moja ya miembe, mtu anakuambia kwamba hii miti lazima ulipie tax. Uko na miti moja ya paipai, mtu anakuambia kwamba hii miti yako ya paipai ulipie tax. Na hizi ni hulka hawa wabunge ndio walipitisha kwenye parliament. Alafu wakikuja katika pale mtaa wanawadanganya kwamba sisi tunapinga mambo ya eTIMS. Hakuna jinsi mbunge anakuja kuambia kule kwenu ya kwamba anapinga, na wao wako kwa record, wao ndio walipiga mambo ya financial bill, yes, ikapitishwa. Sasa huyu mbunge anakuja kupambaza ya kwamba anapinga financial bill ama anapinga eTIMS tax. Ndugu yangu, Central Community, nyinyi ni watu wa maana zaidi hapa Kenya. Na hii Kenya walioanzilisha hii Kenya ni Wakikuyu na Wajaluo. Lakini leo hii Wakikuyu hawa ndio wanalia ndani ya serikali kwa sababu gani? Ukosefu ya viongozi waliochaguliwa kwa sababu hali ya tumbo zao walikuwa na njaa zaidi kuliko wananchi. Ninawarai hivi. Kuna viongozi wa sita Central Kenya ambaye anaweza badilisha Central Kenya na Kenya mzima ikuwe sawa. Ya kwamba tuko na kiongozi kama Jimi Wanjigi. Jimi Wanjigi hana shida ya pesa. Jimi Wanjigi hana shida ya ulafi. Jimi Wanjigi hana shida ya kuiba Mkenya. Ya kwamba kila ukuchao Jimi Wanjigi anatuambianga kila siku ya kwamba Kenya yetu hatuna deni ya SGR. Kila siku Jimi Wanjigi anasema ya kwamba hatuna deni ya mambo ya hizi ya miundo msingi ya barabara. Kwa sababu gani? 10% ambayo Kenya anatoa wakati inajengwa hizi mabarabara imetosha kulipa deni na imetosha kujenga barabara. Sasa ninawarai hivi ya kwamba kama Mheshimiwa Jimi Wanjigi anasema kwamba wakati unapeana kandarasi kwa China, alafu anakuambia the government ya nchi hiyo lazima akupee 10% nyinyi kama nchi kwa hiyo kandarasi, inamaanisha kwamba Jimi Wanjigi huwa anasema ukweli ya kwamba Kenya haina deni ya mabarabara, Kenya haina deni ya SGR, Kenya haina deni ya hizi vitu zote ambazo tunaambiwa kila kuchao ya kwamba kuna deni. So ni lazima tukubaliana nayo Ya kwamba Kenya yetu ni nchi nzuri. So Mheshimiwa Jimi Wanjigi ametosha kukuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa Peter Munya ametosha kuwa rais wa Jamhuri wa Kenya. Mheshimiwa Peter Munya na Peter Kenneth wametosha kuwa marais wa nchi yetu. Mheshimiwa Muthoni wa Muchomba ametosha kuwa rais yetu ya Jamhuri wa Kenya. So kwa hao viongozi na Mheshimiwa William Kabogo ni kiongozi ambaye pia ametosha kukuwa rais wetu wa Kenya. So ninawarai hao viongozi wote ambao nimewataja kwamba mkae chini, mkubaliane na sisi kama wananchi, haswa vijana na wamama. Vijana na wamama sisi ndio tunaumia, kwamba kaeni chini Mheshimiwa Jimi Wanjigi na hii timu ambayo nimetaja, kwamba mtuletee mtu mmoja ambaye atasimama kama urais mwaka wa 2027. Alafu maeneo ya Western na Nyanza sisi tutatoa mtu mmoja kama naibu ya rais ili Mkikuyu arudi kwa kiti ya urais na Mjaluo ama Mluhya apate kiti ya udeputy, na tutengeneze Kenya yetu bila migogoro, bila kulumbana, bila kuibia Mkenya. Kwa sababu gani? William Ruto na grupu yake ni serikali ambayo anapora sisi wapiga kura. Ndugu yetu, mahali tumefika, tumefika kwa kona. Lazima sisi kama wazalendo, haswa nina rai jamii kutoka Milima Kenya. Ninaomba ya kwamba Mheshimiwa William Ruto hawezi kuwapea nafasi ya kukuwa rais, lakini sisi jamii zingine tumekubali ya kwamba afadhali Mkikuyu akuwe rais na kabila zingine wakuwe sawa. Kwa sababu gani? Serikali ya Uhuru Kenyatta hatukuona hizi vitu ambavyo tunaona sasa hivi. Serikali Kibaki the same, hatukuona vitu kama hizi. Serikali hii na serikali ya Moi ndio tumeona hizi hulka ambayo tunaona ya kwamba Kenya inapoteza. Angalia kama elimu inapotea, afya hakuipo. So ni vitu, usalama inazidi kudorora. Kwa sababu gani? Ukosefu wale viongozi wanapewa hizi majukumu, kuchukua hizi majukumu ya kulinda mambo ya interior, mambo ya elimu na mambo ya afya. Ukosefu ya hao wa viongozi. Angalia mtu kama minister wa interior, huyu ni mtu anafaa kukua kwa docket ya elimu, si mambo ya interior. Haipo, haelewi mahali popote, lakini ukipeleka kwenye elimu ataelewa, ukipeleka kwenye mambo ya afya ataelewa, lakini mambo ya interior haipo kabisa. So ni lazima angalia mtu kama alikuwa Michuki. Michuki alikuwa anajua ya kwamba shida hii ni hii, ukikuja kudeal nayo una deal nayo one and for all na imeisha. Na tumeona wakati Michuki alijaribu kusambaratisha zile genge zote ambayo ilikuwa anajaribu kusumbua wananchi. So lazima tu kila mtu apewe kazi kulingana na uwezo na kanuni ambayo anaweza kutekeleza hii kazi. So ninawarai Central Kenya, msimame nyuma ya Jimi Wanjigi, msimame nyuma ya Peter Munya, msimame nyuma ya Muthoni wa Muchomba, msimame nyuma ya William Kabogo, msimame nyuma ya Peter Kenneth, ili tuletee mtu mmoja, alafu nasi pia tutakuja kutoa mtu mmoja kama deputy president kutoka Western Kenya ili tukomboe Kenya, la kwamba kwa sababu William Ruto hakuna mahali tunafika. So ninawapenda wote kwa majina, ni Mjukuu wa Bunduki, mchanganuzi wa kisiasa. Asanteni sana.